Wanawake oye! Asanteni sana jamani. Kama tunavyofahamu, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo inajenga urafiki, michezo inajenga undugu, michezo inakuwezesha kupata ajira. Ligi yetu hii ya leo tumeanza leo, tunatarajia kuanza leo. Tunaanza kwa maana kwamba ni sherehe za wanawake, ni katika wiki letu la wanawake. Wanawake tunafurahia kwanza kuingia mwaka wetu huu 2025 tukiwa salama. Basi ni sherehe zetu katika wiki la sherehe ya wanawake. Sherehe hii kilele chake kitakuwa ni siku ya tarehe 8 asubuhi. Tarehe 8 asubuhi tutaanza na shughuli au tukio la kufanya usafi. Wakina mama, wanawake, tutaenda wote tukutane bondeni Pwani kwa ajili ya kufanya usafi. Mwanamke ni usafi. Tutafanya usafi siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 8 asubuhi tutafanya usafi kwa ajili ya kujiandaa na kilele chake, na siku ya usiku wake jioni basi tutakutana kwa ajili ya hafla fupi kidogo kusherehekea wiki ya wanawake na siku ya wanawake. Lakini katika ligi yetu hii siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku ya fainali. Nategemea tutacheza mechi mbili leo na kesho. Siku ya Ijumaa ndio itakuwa fainali kwa yule atakayeshinda leo na atakayeshinda kesho. Na vile vile hiyo hiyo siku ya Ijumaa tutatafuta na mshindi wa tatu. Ina maana atakayeshindwa leo na atakayeshindwa kesho. Basi tutapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na zawadi nono zitakuwepo. Zawadi nono zitakuwepo. Haya ninayoyazungumza nimetumwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Madamu Aziza Mangosongo, kanituma nije kuwaeleza haya. Kutakuwa kuna zawadi nono nzuri na za kufurahisha, lakini hii yote ni sherehe ya wanawake. Tutaenda na matukio mbalimbali, kuna matendo ya huruma tutaenda kufanya hospitali ya wilaya pale kwa ajili ya watu ambao wanaugua. Basi tutaenda kuwaona na kuwatakia kila la heri. Basi ni katika hafla yetu hii, katika sherehe zetu hizi za wanawake, kwa maneno machache, kubwa zaidi, wakina mama tukutane kwa ajili ya usafi. Tunakutana wapi jamani? Bondeni Pwani kwa ajili ya kufanya usafi. Na usafi huo ni mfano tu. Wanawake tunatakiwa tuwe wasafi siku zote katika mazingira yetu yote, majumbani kwetu, makazini kwetu, kwenye biashara zetu, barabarani. Sisi ndio mfano, kwenye vyombo vyetu vya usafiri, kwenye meli jamani, kwenye meli si mnaona ile hali?
Ndio.
Tunafanya sisi bana, tunachafua sisi tunaopanda. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wasafi katika mazingira yetu yote. Zoezi tunaenda kufanya bondeni Pwani ni kwa ajili ya mfano, kuonyesha kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kuwa wasafi. Kwa maneno machache nasema nimefungua sherehe zetu au mechi yetu ya leo, mashindano yetu.